Siku ya kuchinja katika siku ya mwezi 10 wa Dhulhijja, ile ni siku ya kuchinja. Kila jambo lina adabu na nidhamu yake. Waliokuwa katika ibada ya hija wakishahirimia kwa ajili ya ibada ya hija hawaruhusiwi kunyoa, hawaruhusiwi kukata kucha, wala hawaruhusiwi kupaka manukato wakiwa katika viwanja vya hija na mavazi yao yale. Na hayo mambo yatafunguliwa kwa wao kufanya tendo la kuchinja. Wakichinja wanakuwa wameingia katika ruhusa sasa ya kuvaa mavazi yao ya kawaida, kukata nywele kama wanataka, kunyoa ndevu kama wanataka. Kwa hivyo inapendekezwa kwa wale ambao hawapo katika ibada ya hija katika haya masiku 10 na wale wanaokusudia kuchinja, basi na wao pia wasikate nywele, wasinyoe ndevu, wasikate kucha mpaka watakapokamilisha ibada ya kuchinja. Wakikamilisha ibada ya kuchinja, walillahi alhamdu, watakuwa wamefanya vizuri na watakuwa wamepata fadhila za siku hiyo kwa kufanya kama wanavyofanya walio katika viwanja vya hija. Na kuchinja huwa kunaanzia mwezi 10 ule, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Hizo zote ni siku za kuchinja. Ni siku za kuchinja usiku kwa mchana. Lakini adabu ya anayechinjwa, kwa sababu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi asichukuliwe mnyama wa kuchinjwa aliye dhaifu, kwa maana tunakusudia kufanya sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu sio mtu dhalili, Mwenyezi Mungu hana shida kwa waja. Kwa hivyo mtu asichukue mnyama aliyodhalili katika mifugo alionayo akaona huyu sasa ndio nimchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo moja. Lakini la pili, asichukuliwe mnyama aliyekuwa na alama, kwa sababu wanadamu wana kawaida, kuna wanyama hutumiwa kwa ajili ya mizimu, kuna wanyama watumiwa kwa ajili ya kafara za watu, kuna watu wanyama wamewakata mikia, kuna wanyama wamewakata masikio kwa ajili ya alama, kwa ajili ya ibada. Anayechinjwa mnyama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwe na aibu ya namna yoyote, asiwe kadopolewa jicho, asiwe kakatwa pembe, asiwe amekatwa mkia wake, asiwe amekatwa sikio yake, awe mnyama salama, unamchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inapendeza hivyo na inapendeza awe mnyama alionona, kwa sababu sadaka hiyo unaipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa jambo lililo zuri.